Naam, karibu tena. Likizo ndefu ya Pasaka imeanza kwa kushuhudia idadi ndogo ya wateja na watalii katika fuo kadhaa na vituo vya burudani katika kaunti ya Mombasa.
Mwanahabari wetu Juney Karisa Mbelle alizungumza na baadhi ya wateja na wadau wa sekta ya utalii ambao walitaja hali ngumu ya kiuchumi na maadhimisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwa baadhi ya sababu zitakazotatiza sherehe za mwaka huu za Pasaka.
Katika ufuo wa Pirates Beach mjini Mombasa, wakazi na watalii wa humu nchini walifika katika Bahari Hindi kuogelea na pengine kufurahisha uendeshaji wa mashua. Ikizingatiwa kuwa ni wikendi ndefu, wengi hapa walitarajia idadi kubwa ya wateja na biashara kunoga. Maadhimisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na gharama ya juu ya maisha ni baadhi ya sababu ambazo wafanyabiashara hapa wanasema zilisababisha hali kuwa jinsi ilivyo.
Wateja wengi wenye wanakuja Mombasa wanatoka Nairobi ama most part of Kenya, but wengi si wa maisha iko juu by the way. So unapata before mtu apate zile do za kukuja kusherehekea, anatafuta za kulipa nyumba ni mwisho wa mwezi ama za kukula.
Jana yes, kulikuwa na shida, maanake kulikuwa tumepona wakati wa corona, kulikuwa na corona. Yes, maisha watu wengi wako wamerudi vile ilikuwa. So sasa ndio mtu anafufuka kwenye alikuwa ameingia kwenye mashimo, maanake maisha ilikuwa juu sana. Alafu kutoka huko sasa tukaingia katika uchaguzi. Sasa kuingia uchaguzi sasa nao uchaguzi ukaingia ukachafua uchumi, watalii hata wakuna hapa.
Whitney Achola kwa miaka mingi amekuwa akitegemea ufuo huo wa Pirates Beach kujikimu kimaisha. Ana wasiwasi kuwa matumaini yanadidimia hususan kwa biashara yake ambayo inaendelea kukumbwa na matatizo.
Mavitu kama hizi soda sahii zimepanda, tulikuwa tukinunua crate kwa 680 lakini sahii tunanunua kwa 800, yenye hiyo imepanda na 100 na yenye sasa inakuwa ngumu kuongeza bei kwa sababu hata hiyo shilingi 50 yenyewe soda watu huwa hawanunuangi, mtu anaona pesa ni nyingi. Last year kulikuwa na mvua kabisa, lakini at least tuliuza. Sasa hii kuko tu dull tu sana.
Kwa wale ambao huenda waliweka akiba ya sherehe hizi, msimu wa Pasaka huenda ukawa wenye faraja, lakini kwa wengine kama Whitney ni wakati wa kufanya maamuzi ya busara, hususan wakati huu wa changamoto za kiuchumi. Juney Karisa Mbelle nikiripoti kutoka kaunti.